Musikate matumaini. Hii Minembwe muko naona leo haiko njo gisi mutaiona kesho. Mukiamini Mungu mwenye anatupa pumzi. Mimi naona hapa wote ni Wakristo, ni watu wenye tunajali Mungu na tutembee na kuogopa Mungu. Na Mungu alituambia, anasema vita sio yetu, vita ni yake. Tuachie Mungu atupiganie. Tusipiganie, tusijipiganie, na tuache Mungu afanye nini? Kila mtu atatoa ripoti yake mbele ya Mungu na kazi aliyofanya. Mbele ya yote naweza lomba msamaha kwa askari wenye mimi niko naongoza leo siku ya Mungu, mbele ya Mungu na mbele ya hii kikundi yote. Naomba msamaha kuanzia leo. Tasema kama gisi Mungu alisemaka na Musa, hao wa Misri wenye muko naona leo, kesho hamutawaona tena. Tabia hii jeshi yenye mlikuwa nayo jana, muyue kama kesho haiko njo ile tabia itakuwa. Mimi naamini kama Mungu atabadilisha, na imani iko kama jeshi itabadilisha tabia, na mkuwe na hiyo imani na mukeshe na maombi pamoja na Mungu, tutajenga Minembwe. Musilie, mimi naona leo hii furaha yenye tutatoka nao hapa, na njo tuanze kujenga nao Minembwe leo. Hakuna serikali mwenye aliwahi kutuma askari huku aseme munaenda uwa population wenye biko Minembwe. Hiyo barua haiko. Na mimi nawaza ingikuwa seni kuua population leo chibote gisi tuko hapa, hakuna mwenye angekuwa. Hakuna mwenye angekuwa. Mema watasimama huku. Mimi nawaza hukumu pale pale haitakuwa na msamaha. Na kizuri mbele ya Mungu ni kutubu mbele ya kifo, mbele bado au ya kufa, ni kutengeneza na Mungu yako. Mungu aturumie. Sijue kama mnaitika hii msamaha yenye mimi nalomba, mimi mwenye nashimama mbele yenu. Mimi nasema mbele ya Mungu na mbele yenu, kama tabia yenye muliishi nayo siku zilizopita hamutaziona nayo tena mbele ya jeshi yangu. Aba basoda mutabaona gisi bataongozwa. Nilifurahi ile siku nilikuwa na wazee wa Muzekara, wazee wote na presida, wakaniambia ukikuwa hata Yoshua wetu itakuwa mzuri. Na mimi naiamini na niliitika ile jina kama mimi naweza kuwa Yoshua, na Mungu anipatie hiyo nguvu ya kuwa Yoshua juu ya hii peple zenye ziko mbele yangu leo na mateso zote zenye walikuwa nayo, tutakuwa pamoja. Kama mimi ndio ndawafikisha Kanani, Mungu anipe hiyo nguvu. Na imani ya Mungu mimi najua kama tutafika. Kila kitu tukue pamoja. Tuliongea na mzee recteur, tuliongea na wazee wengine. Huko bitu tunapasha viongea na wazee wanaweza wafikishia, hatuwezi kuvisema juu isiende hewani na ilete tena shida. Na tutaongea sawa watu wazima. Tulete amani hapa Minembwe. Tufungule njia. Hiyo sio shida sana ya kufungula njia.
Tusione kama Mungu alituacha. Mekwa leo Mungu anatupatia ile neema. Sisi wenye tunateseka hapa Minembwe. Na tukipenda tufungule njia, niliambia wazee kama hii mwezi tukipenda tutumike tufungule njia mulima, tutavifungula. Na watu watatoka hapo wanashuka Fizi wanaenda Bukavu na Uvira. Mimi niko na hiyo amani, ile imani niko nayo, na tutaifanya pamoja, tutaijenga Minembwe yetu. Na hii njia ya kufungula, hii njia ya kushuka Kamombo kwenda Bijombo mpaka Muramvya, tunashuka kule chini Kirungu, tunaweza ifungula mbele mwaka iishi, na Mungu atakuwa pamoja nasi. Mingi ya kusema iko, tunajua kama programu iko kidogo. Ndaomba na watumishi wenye wako hapa kama wanaweza kutusomea mambo ya siku. Ukifaransa ni 2 Chroniques 7, 2 Chroniques 7 kamate 14 mpaka 16.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Amen.
Atengeneze mambo ya nyumba yake, yaani magonjwa yenye iko nayo hataishi, atakufa. Hezekia alisikia, akuacha vile, akageuka na anakaomba Mungu, anamwambia Mungu, mimi napokea hiyo ujumbe, lakini unikumbuke hata na neno moya ya kizuri kenye nilikutendea. Nilichunga pepe wa Wanyamulenge vizuri, niliwafungulia njia, waliishi vizuri, hawakukufa tena, walijenga mwingine yao na wako na furaha mpaka leo. Mungu nikumbuke hata na hii neno moya. Isaya kufika mbali, Mungu akamwambia wende ambia Hezekia, nasikia maombi yake, hatakufa tena, ataishi. Mimi namuongezea tena miaka 15 yenye ataishi. Tuseme amen. Ndio maana mimi nasema kila mtu atatoa ripoti yake. Mimi nawaambia leo, sitapenda nitembee mwa hii njia Wanyamulenge wakuwe na nikimbia, au pepe au plateau wakuwe na nikimbia. Mimi napendaga sana tembea, tunasimama, tunaongea. Kama huko shida tunaongea pale. Hatutakuwa naongea tu na wazee, kwa tuko naongea na nyinyi wenye mnaenda kumashamba, ninyi watu wenye mnaenda kusoko. Ndio desturi yangu. Huko wenye tutaongea na wazee, mimi ifo nisikie mpaka kule mwisho gisi watu wote wanaishi. Wabiana walinyang'anyiwa, waliwatukana munjia kwa askari, tunakuwa pamoja na waskari. Tukishakuwa pamoja kila kitu kitafanya nini? Itaisha. Mungu aturumie na tukue pamoja. Tutasema mingi, ni mwanzo, mutaona na matendo. Kisha kesho tutaikala tena pamoja. Kitu ya pili ndabalomba mutayarishe ekipe ya football ile dimanche ya le 14, kama itakuwa le 14, kama itakuwa le 8 mars, tutacheza match ya kabambe hapa wa civil na basoda. Na mimi peke ndacheza ile kabumbu juu ndacheza kabumbu. Mkuye ba mingi tufurahishe Minembwe yetu na Mungu atakuwa pamoja nasi. Amen.